Nikiangazia kilimo ndani ya nchi yetu na naiangazia mamlaka ya TRA ndani ya nchi yetu, tukiwa tuna mshikamano wote kwa pamoja kwa ajili ya taifa letu, tunaweza tukafika mbali kama lengo letu na dhumuni letu itakuwa ni moja katika utu na ubinadamu. Kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza uhalifu ndani ya nchi yetu unaoendelea kama TRA mtasimama kidedea kukitazama kilimo, mkiunganika na Wizara ya Elimu, mkawa lenu ni moja, dhumuni lenu ni moja. Kuhusu vifaa vya pembejeo vinavyohusu kilimo, vikawa ushuru wake ni wa chini sana, watu wakalima kwa wingi, wakafuga kwa wingi. Kwa kuwa ardhi tunayo, kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza uhalifu ndani ya nchi yetu kupitia kilimo, kama watu watalima kwa wingi, watafuga kwa wingi. TRA hili naomba liangalieni, liangalieni mkalifanyie kazi kuhusu upande wa kilimo, kuhusu pembejeo zikiingia kwa wingi ndani ya nchi yetu kwa ushuru mdogo, kwa ushuru mdogo, watu wakalima kwa wingi, wakafuga kwa wingi, uhalifu ndani ya nchi yetu utapungua kwa sehemu kubwa, utapungua kwa sehemu kubwa. Tuliangazie neno la Mungu, ndio mwongozo wetu. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Juu ya nchi. Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya jinsi unavyotakiwa kufanya, ufanye kama Mungu alivyokusudia ufanye, ufanye kama Mungu alivyokusudia ufanye, kama yeye anavyofanya pamoja na jeshi lake. Kwa hiyo kama kila mmoja akisimama kwa sehemu yake kufanya ipasavyo kufanya katika utimilifu wote, nchi itaelekea sehemu nzuri, uhalifu ndani ya nchi utapungua. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kama Mungu na jeshi lake wanavyofanya, na sisi inatupasa tufanye hivyo hivyo, ili tuwe kwa sehemu ya sura ya Mungu. Ili kuwa sura ya Mungu lazima uyafanye mapenzi ya Mungu, ufanye ulivyotakiwa kufanya, ndio utakuwa sura ya Mungu. Kama hautafanya ulivyotakiwa kufanya, hautakuwa sura ya Mungu, hautakuwa sura ya Mungu. Ili uwe sura ya Mungu lazima ufanye ulivyotakiwa kufanya. Unaweza ukawa mfano wa Mungu ila usiwe sura ya Mungu. Kuwa mfano wa Mungu ni kujua mema na mabaya, kutambua kipi unatakiwa ufanye, kipi unatakiwa usifanye. Unaweza ukawa mfano wa Mungu ila usiwe sura ya Mungu. Mfano wa Mungu ni kitu kingine na sura ya Mungu ni kitu kingine. Ili tuweze kufika hapo, kila mmoja asimame kwa sehemu yake. TRA, kiangalieni kilimo kama ukombozi wa nchi yetu, mkishirikiana na Wizara ya Kilimo. Viangalieni kodi zenu, ushuru wenu, vifaa viingie kwa wingi vya kilimo ndani ya nchi yetu kwa ushuru wa chini. Watu wanunue hivyo vifaa kwa ajili ya kujenga taifa letu. Uhalifu ndani ya nchi yetu utapungua. Ugomvi usio wa lazima kwenye nchi yetu utapungua. Watu watajishughulisha na uzalishaji kwa muda mwingi.
Watajishughulisha na uzalishaji kwa muda mwingi, kwa kuwa wanavyo vifaa vya kutendea kazi. Uhalifu ndani ya jamii utapungua kwa sehemu kubwa, kwa sehemu kubwa utapungua. Tuyafanye yote tukimtazamia Mungu atuongozaye yote